Mimi nimeona tetemeko kubwa, watu wanatokea huku, wanatoka huku, wanataka kugongana.
Tetemeko la ardhi limetokea katika mji wa Kayanga na mji wa Mrushaka katika wilaya ya Karagwe na kusababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi watatu. Hapa niko na mkuu wa wilaya akizungumzia ni jinsi gani tetemeko hili limeleta madhara makubwa ambapo nyumba 10 zimebomoka.
Kwa bahati mbaya na kwa masikitiko makubwa, leo limetokea tetemeko ndani ya wilaya yetu ya Karagwe. Hadi sasa ninavyoongea, mtu mmoja ameshapoteza maisha kutokana na tetemeko hili. Mtu huyo anaitwa Imani Jauro, ana umri wa miaka 42, alikuwa mfanyabiashara wa pale Omrushako. Majeruhi hadi sasa wapo watatu. Mtoto mmoja anaitwa Lewis Graciani, ana umri wa miaka 13. Mmoja anaitwa Nelson Christian, ana miaka 19, na mmoja anaitwa Honorata Bubelwa, ana miaka 16.
Baadhi ya mashuhuda walioshuhudia tetemeko la ardhi katika mji wa Mrushaka wamezungumza na ITV na kubainisha yaliyojiri.
Tukio pameanza mtetemeko kidogo, baadaye ukawa mkubwa. Ulivyokuwa mkubwa, watu wakaanza kukimbia kimbia. Baadaye mimi sikuwa nyumbani, baadaye nikapata taarifa kwamba mtoto wangu ameangukiwa na ukuta.
Ilikuwa ni kama muda wa saa 9 hivi, tukawa dukani mimi na mama wa mtoto. Sasa ndo tetemeko lilivyoanza hivi, sisi tukakimbia pale dukani, tukawa nje. Tukasema Mungu ametusaidia tumepona. Baada ya muda ndo tukaona katoto kanakuja kanakimbia tunakoishi nako, ka dada yangu kanasoma darasa la kwanza. Kasema Leusi ameangukiwa na nyumba.
Nikiripoti kutoka katika mji wa Mrushaka, wilaya ya Karagwe mkoani Kagera, naitwa Cosmas Makongo wa ITV.